Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la New Aman Complex. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ni wenyeji Singida Black Star dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Wababe wawili hawa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Singida Black Star akiwa anaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa pointi 22, huku Dar es Salaam Young Africa akiwa nafasi ya pili akiwa na pointi zake 21. Yanga amecheza michezo 7 ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na kufunga mabao 12 pasipo kuruhusu bao lolote, huku Singida Black Star ambayo ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ikiwa imecheza michezo 8 kufunga mabao 13 na kufungwa mabao 3 pekee ikiwa na pointi 22 na kuongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Yanga wana mchezo mgumu ileo dhidi ya Singida Black Star, lakini Singida Black Star nao sio mchezo mwepesi. Singida Black Star walifanya mabadiliko mengi ya wachezaji katika dirisha kubwa la usajili kwa sajili Ayubu Ruben Lyanga, lakini pia na wengine waliokuwepo Maarufu Tchakei, Elvi Kilupia, ni wachezaji ambao wana kasi kweli kweli, bila kumsahau Zawadi Mauya ambaye alitoka Dar es Salaam Young Africa ambaye naye yupo kikosini pale. Israel Mwenda naye akiwa miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wana kibarua kizito ileo dhidi ya wapinzani hao wakubwa, wapinzani wakali kweli kweli, Singida Black Star kutoka mitaa ya Singida ambao waliamua mechi yao isichezwe CCM Liti na kuihamishia katika uwanja wa New Aman hapa visiwani Zanzibar, ikiwa ni miendelezo ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu huu. Hivyo Singida Black Star walianza kwa kasi kweli kweli na kushikilia usukani wa kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC wakiwa na pointi zao 22, huku Yanga wakiwa nafasi ya pili na pointi 21. Atakayeshinda leo basi ataongoza ligi. Yanga akishinda atakuwa na pointi 24, hivyo atakaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo Dar es Salaam Young Africa ana kila sababu ya kukusanya pointi tatu muhimu na kutokuruhusu kufungwa. Akifungwa basi itakuwa ni mechi yao ya kwanza katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kuruhusu kufungwa na kupokwa alama tatu muhimu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo Yanga wana kila sababu ya kufanya vema katika mchezo huu, lakini pia wana kila sababu ya kutokuruhusu bao ili waendelee kukusanya clean sheet na kumwezesha Djigui Diarra kuwa kinara wa clean sheet, kutokuruhusu bao katika lango lake. Hivyo katika mchezo huu tuna kila sababu ya kuweza kutazama nini hasa kitaenda kutokea, lakini nini hasa kitaenda kufanyika baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huu kutoka hapa New Aman Complex visiwani Zanzibar. Tumeona mabadiliko mengi ya wachezaji ambao kwanza katika mechi dhidi ya Coastal Union, mchezo wa mwisho wa Dar es Salaam Young Africa uliopigwa kule mkoani Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kuna nyota ambao wa kwanza katika kikosi cha kwanza, hivyo leo kocha Miguel Gamondi kaanzisha, akiwemo Djigui Diarra ambaye alikosekana katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union pale mkoani Arusha. Hivyo Yanga wana kila sababu ya kuweza kukusanya alama tatu muhimu na hatimaye kuweza kuweka mazingira sawa ya kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako kwa mchezo huu ambavyo utautazama? Nini maoni yako? Je, unaona Yanga akishinda mabao mangapi? Lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakusogezea. Kubwa zaidi mchezo huu wa Yanga dhidi ya Singida Black Star utakapotamatika, basi yale matukio yote ambayo yatajitokeza katika mechi utayapata hapo. Usisite kusubscribe channel yetu. Asante na bye bye kwa wakati huu.